Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kutwa namwomba Mungu anijalie maumivu ninyanyapa, awe mkweli twasijongopa, nasiwe wa kususa susa, hata nkimwambia katwende tukao.
Anaitwa Ibrahim Abdalla Nampunga, ila watu wengi wanamfahamu kama Ibraah au Chinga, ila kuna baadhi ya watu wanamfahamu kwa jina la Dogo I. Zamani kipindi hicho, baada ya kuona madogo wamekuwa wengi sana, akabadilisha na kujiita Ibraah. Ibraah bana, kuna interview moja amefanya kwenye kipindi cha Mambo Mseto cha Radio Citizen huko nchini Kenya. As you know, anafanya media tour sasa hivi, ana project yake ile ya Karata Tatu, ameachia video ya kwanza yani Mpende, so anafanya promotion ya hiyo project yake ya Karata Tatu, kidogo ngoma zake zifike mjini. Amefanya interview moja kwenye kipindi cha Mambo Mseto na amefunguka mambo mengi sana. Niko hapa kuichambua kwa kina na kuelezea kitu kimoja baada ya kingine. Historia ya Ibraah kwenye muziki wake kidogo ni ngumu, sio ya mchezo mchezo. Ameaswa kweli kweli mpaka kutoboa, yani mpaka hapo alipofika tunaweza tukasema ametoboa kwa asilimia nyingi sana. Sasa show mtu alikuwa hana hata uwezo wa kurekodi ngoma, alikuwa anafanya mazoezi tu. Baada ya hapo anaenda kuomba nafasi kwenye record label mbalimbali hapa East Africa, lakini ndio hivyo alikuwa hapati nafasi kwenye hizo record label. Sio kwamba ana makosa, hawezi wakamchukua kila mtu. Pengine alikuwa hapati nafasi kabisa hata ya kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Kwa Harmonize pia aliaso sana, lakini baada ya muda kuna msemo mmoja unasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, basi mambo yakatiki. Hebu naomba tuanze na hili swala la kupanda ndege. Kama ulikuwa hujui, inabidi ujue kwamba Ibraah bana kwenye maisha yake yote alikuwa hajawahi kupanda ndege hata siku moja. Jamani. Ni maneno ambayo kidogo yamenistaajabisha. Anadai kwamba safari yake aliyoenda huko nchini Kenya sasa hivi ndo mara yake ya kwanza kabisa kufika nchini Kenya, lakini pia kupanda ndege ndo mara yake ya kwanza kupanda ndege. Alikuwa hajawahi kupanda ndege hata siku moja tangu azaliwe. Sio jambo la kufurahisha wala kuchekesha. Watu wengi sana hapa hatujawahi kupanda ndege. Sema imekuwa geni kwa msanii kama Ibraah kusikia kwamba tangu ametoka alikuwa hajawahi kupanda ndege. Kuna show moja hizi alikuwa anaenda nchini Kenya. Unataka kuniambia Ibraah hata show ya kule mkoani Mtwara aliyopiga na Harmonize ya kupanda ndege pia walienda na basi, sio? So alikuwa hajawahi kupanda ndege hata siku moja. Sio alikuwa anatapika humo ndani ya ndege, I don't know. Sio alikuwa anapitia wakati gani akiwa ndani ya ndege, I don't know. Kuna baadhi ya watu wakipanda ndege mara ya kwanza waga wanamuomba rubani bana, au wanaomba wahudumu wa mule ndani wasimamishe ndege waende wakachimbe dawa. Kuna baadhi ya watu wako hivyo. Bila shaka hata wewe unanisikiliza muda huu, ukipanda ndege siku ya kwanza unaweza kumuomba rubani au mhudumu akamwambia rubani bana, simamisha ndege nikachimbe dawa. Jamani, kwenye ndege hakuna kuchimba dawa. Mimi nawapa somo la bure kabisa, ili ukae ukijua. Ibraah ndo mara yake ya kwanza kupanda ndege, safari yake ya kwenda huko nchini Kenya. Lakini ukiachilia mbali swala la kupanda ndege, kwa sio la maana sana, sio lazima upande ndege eti ndio uwe umefanikiwa. Kuna watu wana mamilioni ya fedha, kuna watu wana mabilioni ya fedha, ila hawajawahi hata siku moja kupanda ndege. Kitu ambacho kimenivutia zaidi kwenye haya mahojiano ambayo Ibraah ameyafanya ni baada ya kusikia historia yake ya kimuziki au historia ya mafanikio yake ya maisha kwa ujumla. Kozi muziki ndio umekuwa tobo lake. Ibraah aliamini katika muziki na hakuhofia hata kufanya fedha za kutosha. Kuna kitu kimoja amekiongea hapa kimewaacha watu wengi sana midomo wazi. Ibraah bana, huwezi amini, baada ya kufika Dar alianza kufanya biashara za kuuza nguo za mitumba. Kiasi kidogo ambacho alikikusanya baada ya kuendeleza biashara yake ile ya mitumba, akaamua kukiwekeza kwenye muziki, na alikuwa hana hata idea anaenda kufanya kitu gani. Akakiwekeza kiasi chote ambacho alikipata kwenye muziki, alafu fedha yote ikaisha na kufanikiwa hata kidogo kwenye masuala ya muziki. Aliamini katika muziki, lakini kwa hapo ni kama akadondoka chini, akufanikiwa, fedha ndo hivyo zikaisha, atarudije tena kwenye mitumba? Kuna msemo mmoja wazungu wanasema kwamba strong people fall down, but they don't stay down.
Watu ambao ni ma strong siku zote unaweza ukaanguka chini, lakini watu hao waga wakubali kuendelea kubaki chini. Wale watu wazembe wazembe ndio waga wanakubali kuendelea kubaki chini, lakini strong people always they don't stay down. Unaweza kuanguka lakini inuka, jikungute, alafu endelea na safari. Jamani, hakuna hata siku moja, narudia tena, hakuna hata siku moja utakutana na mtu ambaye amefanikiwa mwenye historia nyepesi nyepesi ya maisha. Kuna mzungu mmoja anakuambia kwamba I have never met a strong person with an easy past. Hajawahi kabisa kukutana na mtu ambaye ni strong mwenye historia nyepesi nyepesi. So usije ukajiona magumu ambayo unayapitia sasa hivi, ukahisi Mwenyezi Mungu amekusahau. Hayo magumu yanakufanya uwe strong na ufanikiwe mbeleni huko ambako utaenda, ila kama tu hautokata tamaa. Kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kwamba Ibraah umri wake ni mdogo sana, ana miaka 22 peke yake. Sema yeye alishindwa kuendelea na masomo kutokana na uwezo wa kifedha wa wazazi wake. Ametokea kwenye familia duni na yeye ndio mkombozi wa familia yake. Huwezi amini ndiye mtu wa kwanza kumiliki gari kwenye familia yake. So hajatokea kwenye familia zenye uwezo kama za wengine. Ametokea kwenye familia ya mboga saba. Ni familia ya mboga saba lakini zote za majani. Sio mboga saba alafu sijui nyama, mboga saba zote za majani. Unakutana kitu cha mchicha, mlenda, matembele, ni saba ila zote ni za majani. Kuna wengine tunatokea kwenye familia za mboga nusu. So Ibraah bana, huwezi amini, baada ya kukusanya kiasi cha fedha ambacho alikipata kwenye biashara yake ya mitumba akakiwekeza kwenye muziki, alafu hakufanikiwa kwenye muziki. Akaendelea kutafuta nafasi kwenye record label mbalimbali. Alifika mpaka Usafini, lakini hakubahatika kuonana na mtu yoyote yule, so hakupata nafasi. Akawa anampigia simu Harmonize, Harmonize apokei, akipokea saa nyingine ana msikiliza tu alafu hajibu chochote, haongei chochote. Siku nyingine akimpigia simu Harmonize anamwambia nitakutafuta, alafu amtafuti na vitu vingine kama hivyo. As you know, watu hao wanakuwaga na mambo mengi sana, huwezi kumpata kirahisi. Lakini ilikuwa kama ameokota embe kwenye mti wa mpera. Siku moja ndio hivyo tena, Mwenyezi Mungu akiupangia kitu mwanadamu hawezi kukipangua. Akapata nafasi pale Konde Gang, and right now ni msanii mkubwa sana nchini Tanzania na East Africa nzima kwa ujumla. So Ibraah bana, safari yake ya mafanikio ya muziki sio nyepesi. Amezungumza mambo mengi sana. Anadai kwamba record label nyingi za hapa Dar es Salaam alizunguka kuomba nafasi, lakini ndio hivyo mambo yakawa sio mambo. Kwenye mahojiano hayo aliulizwa swali moja na mzazi Wiltuva kwamba ni msanii gani anatamani kufanya naye kazi kutoka Usafini au hata nje ya Usafini. Na akadai kwamba kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri, anatamani kufanya nao kazi. By the way, akipata nafasi hiyo atafanya nao kazi. Msanii kama Vanny Boy RAYVANNY all the way kutoka Usafini, kutoka pale Wasafi amemtaja RAYVANNY na wasanii wengineo. Msanii kama Otile Brown all the way kutoka nchini Kenya, Sauti Sol kutoka nchini Kenya na wasanii wengine wengi ambao wanafanya vizuri kutoka hapa East Africa. Kuhusu yeye kushindanishwa na wasanii wengine, sasa ZUCHU ndo msanii ambaye anashindanishwa naye sana kwa sababu alitoka muda naye sawa. Amedai kwamba yeye hashindani na msanii yoyote, na amini kama sijui yeye anaweza kuwa sawa na ZUCHU au ZUCHU anaweza kuwa sawa na yeye au msanii yoyote yule anaweza kuwa sawa na yeye. Amini hicho kitu, anaamini Ibraah ni Ibraah na msanii au wasanii hao wengine watabaki kuwa wasanii hao wengine. Mwenyezi Mungu amewaumba binadamu kwa utofauti huo, so hawawezi kuwa sawa. Ibraah ni Ibraah na wasanii wengine hao ni wasanii wengine. Lakini pia ameelezea swala la kupata watazamaji au views wachache pamoja na YouTube channel yake kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube. Kuna baadhi ya watu wanaamini ni hujma, na yeye pia amedai kwamba hawezi akaongea direct kwamba ni hujma au akakataa kwa sababu hajalithibitisha hilo, lakini yote amedai kwamba anamwachia Mungu pamoja na kupata watazamaji wachache kwenye YouTube channel yake. Mimi naona wako sawa tu. Sidhani kama kuna mtu anaweza kupunguza watazamaji kwenye channel ya mtu, hapana.
So wako sawa tu, sema tu ni mambo ya hapa na pale ndio yanafanya baadhi ya watu waamini kuna mchezo Ibraah anafanyiwa, lakini kila kitu kiko sawa. Ni yeye aendelee kufanya kazi nzuri na mambo yataenda as normal as usual. Yeye anadai kwamba hawezi kukataa wala kukubali, lakini yote anamwachia Mwenyezi Mungu. We maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.